Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Siku ya Jumanne jioni, vikosi vya jeshi la Iran vilianzisha operesheni kubwa ya kulipiza kisasi dhidi ya maeneo yanayokaliwa na Israel kwa kutumia mamia ya makombora ya balistiki. Zaidi ya makombora 200 yalipigwa kuelekea Israel. Lakini ni maeneo gani yaliyopigwa zaidi Israel? Yaani ni kambi gani za kijeshi za Israel na Intel ambazo Iran iligonga kwenye operation Ahadi ya Kweli ya Pili, ambapo ni jina la operation hiyo ambayo imepewa na Iran, yaani Operation True Promise ya pili. Kubwa zaidi ni kwamba siku ya Jumanne jioni vikosi vya jeshi la Iran vilianzisha operesheni kubwa ya kulipiza kisasi dhidi ya maeneo ambayo yanakaliwa na Israel kwa kutumia mamia ya makombora ya balistiki. Kwa mujibu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, asilimia 90 ya makombora yalishambulia maeneo yaliyolengwa, maeneo ya kijeshi na kijasusi huko Tel Aviv na maeneo mengine yanayokaliwa na kukwepa mifumo ya ulinzi wa anga. Miongoni mwa malengo makuu yalikuwa ni kituo cha anga cha Tel Nof karibu na Tel Aviv, kituo cha anga cha Nevatim ambacho kinahifadhi ndege za kivita za F-35, lakini pia kituo cha anga cha Ramon. Na kituo hiki cha anga cha Ramon ni kituo cha anga ambacho pia kilikuwa kinalengwa pamoja na kituo cha anga cha Hatzerim miongoni mwa vingine. Mkuu wa majeshi ya Iran Meja Jenerali Mohammad Bagheri katika taarifa baada ya operesheni hiyo alitoa maelezo na kupongeza juhudi za kishujaa za vikosi vya jeshi la nchi hiyo. Usiku wa leo kikosi cha anga cha IRGC kililipiza kisasi kwa jinai nyingi za Wazayuni kwa operesheni zake za kishujaa, alisema, akishukuru uratibu usio na mshono kati ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu pamoja na jeshi la Iran na Wizara ya Ulinzi katika kufanikisha operesheni hiyo yenye mafanikio. Yaani kwa upande wa Iran ni operation ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa, licha ya kwamba tunachokiona huko Marekani pamoja na Israel wao wakidai ya kwamba waliweza kuyaangusha makombora mengi yaliyorushwa kutoka Iran. Meja Jenerali Bagheri alisisitiza kuwa IRGC ilichagua maeneo matatu kama shabaha kuu za operesheni ya kweli ya Ahadi ya Pili, haswa makao makuu ya Mossad, Nevatim Air Base pamoja na Hatzerim Air Base. Wa kwanza alichaguliwa kwa sababu kituo cha kijasusi kimepatikana kuhusika na mauaji kadhaa. Ya pili kwa sababu ndege za F-35 zimewekwa hapo, na tatu kwa sababu ilitumiwa kumuua kiongozi wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah katika shambulio baya huko Beiruti siku ya Ijumaa. Yaani Meja Jenerali hapa ambacho anajaribu kutuambia ni kwamba katika maeneo matatu ambayo wao ilikuwa ni malengo makubwa ya kushambulia usiku wa kuamkia leo, yaani kama shabaha kubwa katika operation ya kweli ya Ahadi ya Pili, haswa ilikuwa ni makao makuu ya Mossad, kitengo cha kijasusi ambacho kimetekeleza operation nyingi kubwa, lakini pia sehemu ya pili ilikuwa ni Nevatim Air Base ambapo ndege za F-35 zinahifadhiwa hapo pamoja na Hatzerim Air Base. Hapa ni sehemu ambapo mikakati na mipango ya mashambulizi ya kumuua katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah ilifanyika. Hapa ndipo walipokaa na kufanya mipango, lakini pia huenda mashambulizi ya kurusha makombora yaliyopelekea kifo cha Saidi Hassan Nasrallah yalifanyikia hapa. Hivyo walitarget zaidi maeneo haya matatu, yani makao makuu ya Mossad, Nevatim Air Base kwa sababu ni sehemu ambapo ndege za F-35 zinawekwa hapo, lakini pia Hatzerim Air Base, sehemu ambapo wanaamini kabisa mipango ilisukwa kwa ajili ya mauaji ya Saidi Nasrallah. Aidha, amesisitiza kuwa vituo vya kiuchumi na kiviwanda vya utawala ghasibu wa Israel na wananchi wa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu havikuwa vinalengwa katika operesheni hii, ingawaje hilo linawezekana kabisa. Ameongeza kuwa IRGC na vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran viko tayari kwa hali yoyote ile na kwamba katika kazia ya ukiukwaji wowote wa uadilifu wa ardhi na mamlaka ya kujitawala ya Iran. Operesheni ya makombora itarudiwa kwa kiwango kikubwa zaidi, italenga miundombinu yote ya adui. Vituo vinavyohusishwa na shirika la kijasusi la Israel Mossad vilichukuliwa kwa usahihi kuwa walengwa wa mgomo wa kulipiza kisasi katika ripoti ya tovuti ya Press TV kuanzia katikati mwa mwezi Agosti kufuatia mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh katika shambulizi la anga la Israel mjini Tehran. Kati ya vituo hivi vilivyotajwa ni makao makuu ya kitengo cha ujasusi cha kijeshi 8200 kwenye makutano ya Gliloti Mliza iliyoko kaskazini mwa Tel Aviv karibu na jiji la Herzliya. Katika tata hii ya kijasusi ya kijeshi, taarifa zilizokusanywa huchakatwa na kutumwa zaidi kwa wataalamu wa mikakati ya kijeshi na mashirika mengine ya kijasusi ya Israel ikiwa ni pamoja na Mossad. Eneo hili limepigwa na makombora kadhaa ya balistiki ya Iran usiku wa kuamkia leo, kama inavyothibitishwa sio tu na taarifa rasmi, lakini pia na rekodi za video za kibinafsi ambazo zilionekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Angalau video mbili kama hizo, ya kwanza ilichukuliwa kutoka kwenye balkoni kwenye mtaa wa Arik Einstein huko Herzliya, na ya pili ilichukuliwa kutoka ruti 482 karibu na Ayalon Mall huko Bnei Brak, zinaonyesha hiti moja kwa moja kwenye eneo hilo. Video nyingi zilizothibitishwa na watumiaji wa mitandao ya kijamii zilionyesha athari za mashambulio ya Iran katika makao makuu ya Mossad, huku baadhi yao hata wakiandika kumbukumbu za volkeno kufuatia shambulio hilo. Viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege vya Nevatim, Hatzerim na Tel Nof pia vilishambuliwa kwa usahihi kama walengwa wa uwezekano wa operesheni ya kulipiza kisasi katika ripoti ya tovuti ambayo mara nyingi kuanzia mwezi wa 4 Agosti, tovuti nyingi kwa maelezo kwamba ndege ambazo zinashambulia ubalozi mdogo wa Iran huko Damascus mnamo mwezi wa 4 zilipaa kutokea hapo. Yaani katika shambulio lile la mwezi wa 4 ndege nyingi unaambiwa kwamba zilipaa kutokea hapo. Hifadhi hii ni kubwa ya anga yenye njia nne za kurukia ndege, inashughulikia takriban kilomita za mraba 50 na iko katika jangwa la Negev, kilomita 15 mashariki mwa Beersheba na kilomita 12 kaskazini mwa Dimona. Inajumuisha vikosi vitatu vya ndege za kivita za F-35 ambazo zimetengenezwa Marekani, lakini pia 140 F-116 na 117 pamoja na ndege za usafiri za C-130, lakini pia ndege za tanki za Boeing 707 na ndege nyingine za upelelezi. Angalau video saba tofauti zinaonyesha makombora ya moja kwa moja kutoka kwa makombora 20 hadi 30 Iran ambayo yalisababisha uharibifu mkubwa wa msingi na kulingana na vyanzo vingine kuharibu zaidi ya wapiganaji 20 wa ndege. Video kutoka Beersheba pia zilionyesha mashambulizi kwenye kituo cha anga cha Hatzerim kukiwa na ripoti za kuharibiwa kwa ndege za F-15 na mashambulizi mengine matatu ya moja kwa moja kwenye kituo cha anga cha Tel Nof na milipuko ya pili iliwezekana ghala la silaha au mfumo wa ulinzi wa anga. Shambulio hilo katika uwanja wa ndege wa Nevatim, kulingana na wachambuzi wa kijeshi, lilikuwa mojawapo ya kumbukumbu nzito zaidi zinazorekodiwa hadi sasa, kwani limeonyesha moshi na moto katika anga nyeusi. Watumiaji wengi walichapisha video zinazothibitisha shambulio la Nevatim na vituo vingine vya kijeshi vya Israel. Hayo ndiyo maeneo ambayo Iran iliyashambulia, lakini pia kila eneo ilishambulia kwa mikakati maalum na kwa sababu maalum. Nini maoni yako na mtazamo wako? Lakini pia tumeshuhudia kiongozi wa Iran akidai ya kwamba wao walikusudia zaidi maeneo ya kijeshi pamoja na intel ambazo Israel imekuwa ikizitumia na operation hiyo wakaita operation Ahadi ya Kweli ya pili, lakini sio kupiga miundombinu ya raia. Nini maoni yako? Na endelea kuwa karibu nasi kwa habari zaidi.